Nikukumbushe tu kwamba timu hizi mbili zimekutana mara ya mwisho tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022, wakati kwa Azam FC wako nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 50, kitu ambacho kinafanya mchezo huu kuwa muhimu kwa timu zote mbili. Ruvu Shooting wanataka kujinasua katika ile hatari ya kushuka daraja za mchezo huu katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mji Kasoro Bahari, Morogoro. Ruvu Shooting wakiwa wameanza kikosi chao cha wachezaji wao wa kutumainiwa, mshambuliaji Valentino Mashaka aliyefunga goli katika mchezo uliopita ameanza kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa kwa Mgandila Shaban, tofauti na kwa Kali Ongala ambaye unaweza ukasema kidogo ana wakati mzuri. Goli katika mchezo wa kwanza kwa mkwaju wa penalty. Kabumbu ikiwa imeanza hapa ni Jamhuri Stadium Morogoro, na hii ni ligi kuu ya NBC. Mchezo ni kati ya Ruvu Shooting na Azam FC. Toka Isa Ali Ndala anaharasiwa, lakini anacheza Sopu Idris Mboboke, mpira ndani huko anakamata vizuri sana Abdallah Rashid. Aliwekwa chini Isa Ali Ndala, Sopu akaukuta akapiga kwa mguu wake wa kulia, lakini imewekwa pasi ndani huku sasa alipokuwa Valentino Mashaka anajaribu kuondoka. Mwamuzi anasema hakuna kitu. Anapoka umiliki wa mpira ule sasa Lusajo Mwaikenda anajaribu kuondoka, Ruvu Shooting sasa foul. Alikuwa anaondoka William Patrick, kachezewa ndivyo sivyo na James Akaminko. Hiki ndicho alichokuwa na hoji. Kwa pasi kwa Ayub Ruben Lyanga, anafanya setup. Inawekwa tena nyingine Idris Ilunga Mbombo. Mwamuzi anasema hakuna kitu na anaondosha Frank Nchimbi. Mashaka Valentino. Inawekwa tena pasi ya kutambaliza huku, wekwa cross kwenda nje na kuwa ni goal kick. Inawekwa cross ile lakini Ahmad Kabasele mpira wake ukaenda nje. Lusajo Elukaga Mwaikenda. Wekwa cross ndani kwa Sopu! Wow! Kuna utawasifu wote wawili. Lingekuwa ni bonge moja la goli, what a semi bending volley. Lakini save ya maana anafanya Abdallah Rashid Babunyo. Connection ya maana mno. Lusajo Mwaikenda ka cross ndani huku sasa Abdul Suleiman weka pasi nyingine nzuri kwa Bruce Ambrose Kangwa. Kangwa! Amekosaje? Yeye mwenyewe anajiuliza. Mpira uko chini umetulia. What a pass kutoka kwa Abdul Suleiman Sopu. Akauweka vizuri akauseti, lakini hesabu zake zikakataa. Lyanga nyuma ya mpira. Free kick ndani huko. Anakataliwa. Idris Ilunga Mbombo. Hey, mwamuzi anasema ni foul. Ilikuwa ni nje. Ni mpira wa kutenga kwa maana ya foul. Lusajo Mwaikenda alimimina moja nzuri sana hivi wakati inashuka. Naam. Kama ni madhambi kweli ilifanyika nje. Wakati anatendewa, nani atapiga? Idris Mbombo! Hey! Save nyingine ya maana kwelikweli anaifanya Abdallah Rashid baada ya ile aliyocheza kumkatalia Sopu. Hii ni nyingine akimkatalia Idris Ilunga Mbombo. Mpira ulipenya kwenye ukuta na ukamkuta Abdallah Rashid katika eneo zuri. William Patrick kwa Kwala. Mwamuzi anasema hakuna foul. Kwa uwanja wa Highland Estate. Huo ndio mchezo wa mwisho Azam FC kupoteza katika ligi kuu ya NBC chini ya kocha Kali Mangonga Ongala. Kwa pasi ya kunyunyiza ndani kwa Idris Ilunga Mbombo, Ayub Ruben Lyanga apishana mpira ule. Mbombo tena. Kataa Mpoki Mwakinyuke. Lyanga anaitenga kwa Lusajo Mwaikenda, yuka cross ndani huku Sopu! Offside. Offside. Livangala Nestori anasema ni offside. Sopu na zaidi wanakataa. Wakati mpira unachezwa kwa mujibu wa line 2, aliucheza mpira Idris Ilunga kabla ya kufika kwa Sopu. Alipotafsiri mwamuzi Livangala ni kwamba Idris Ilunga aliucheza. Lyanga amewekewa Idris Ilunga Mbombo, wekwa cross ndani huko, Babunya na Ukema Sopu. Sasa wanatangulia Azam FC, wanatangulia Azam FC kupitia Abdul Suleiman Sopu. Alikosa mara ya kwanza akacheza Abdallah Rashid, mara ya pili akafunga Nestori Livangala akasema ni offside, mara ya tatu unawekwa kambani bila shaka yoyote. Ni goli la kuongoza kwa Azam na ni goli kwa Abdul Hamis Suleiman Sopu. Wanatangulia Azam FC. Bui akiwa sasa tabasamu linaonekana, wanaopoteza tena. Zaidi Omari ameukata mpira kibao ule. Ayub Ruben Lyanga sasa, Lyanga, Lyanga Daka Abdallah Rashid kushaanza haraka Azam. Lyanga cheza pasi nzuri kwa Idris Ilunga Mbombo. Daka Babunyo anaonyeshwa kadi ya njano Idris Ilunga kwa kucheza mpira kwa mkono, intentional handball. Anaambiwa umeucheza kwa mkono Idris Ilunga, unataka kujisetia kwa mkono wako wa kushoto. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kipindi cha pili kinaanza kwa dakika 45 za pili na za mwisho katika mchezo huu wa Ruvu Shooting. Ruvu akitaka kuja kwa nguvu kipindi cha pili kutafuta bao la kusawazisha, jaribu kwenda sasa Idris Ilunga! Hey, umekula chuma mpira na unyaka Babunyo. Pambana Bruce Kangwa bado anao William Patrick. William mpira wake unanyakwa vizuri sana na mlinda mlango Abdullah Idrisu. Yule alikuwa ni Samson Joseph kwa Kwala. Jaribu kupiga kwa mguu wake kushoto, mpira ambao ulinasa katika mikono miwili ya mlinda mlango Idrisu. Kwa Kwala. Samson Joseph. Samson Joseph atupele nje, kienda nje ya lango kabisa. Fanya kazi nzuri sana Samson Joseph kwa Kwala, lakini kazi ya mwisho aliyoifanya Atupele Green. Yahya Zaidi Omar anakwenda bench. Pia Ayub Ruben Lyanga anakimbia nje. James Akaminko pia amekwenda nje. Miongoni mwa wanaoingia ni Prince Dube. Dube Prince huyo hapo, mwana mfalme. Kutoka kwa kasi Michael Aidan. Pasi kinazimwa kwenye kifua cha Edward Charles Manyama. Sopu. Ayub Lyanga ameiweka pasi kwa Prince Dube Mpumelelo, anamuondoka mtu. Prince Dube anamfungisha mtu tela. Dube Prince tenga pasi kwa Ayub Ruben Lyanga. Chuma ya pili. Azam FC hawajui wapi linapofundishwa somo la huruma. Ayub Ruben Lyanga anaandika bao la pili kwa Azam FC. What a play. Namna gani ameifanya kazi Prince Dube Mpumelelo, akaukuta kwa mguu wa kushoto Ayub Ruben Lyanga, licha ya shinikizo ambalo aliweka walinzi wa Ruvu Shooting, lakini wapi, alichokifanya Roland Msonjo ni kusoma jezi ya Prince Dube. Alichokifanya Abdallah Rashid ni kuangalia mpira ukitinga kambani. Ametota, ameloa. Kocha wa Ruvu Shooting hana hali, Mbwana Makata. Atupele Valentino Mashaka ni kwa mara ya kwanza anafungwa magoli mawili katika uwanja huu Ruvu Shooting. Ahmad Kabasele, Atupele Green, ondosha Sopu. Wekwa mali moja nzuri kwa Sopu, nje. Anataka kuandika goli lake la pili. Pasi ya maana sana kutoka kwa Isa Ali Ndala, akaukuta Sopu, lakini alipocheza ukaenda nje. Mpira Dube Prince anaiweka kwa Idris Ilunga Mbombo, offside.
Bombo Idris Ilunga anaiacha kwa Ayub Ruben Lyanga, chuma ya tatu. Ayub Ruben Lyanga anashika viroba vya misumari na kuipigilia pale walipo Ruvu Shooting na nyoyo zao. Bao lake la pili katika mchezo huu na bao la tatu kwa Azam FC. Pasi ya maana, pasi ya pesa kutoka kwa Idris Ilunga Mbombo. Umarijiaji wa viwango kutoka kwa Ayub Ruben Lyanga, na inakuwa ni goli la tatu kwa Azam FC na goli la pili kwa Ayub Ruben Lyanga. Wanaondoka Ruvu Shooting, ni foul. Chezewa ndivyo sivyo William Patrick, lakini pia Nathaniel Chilambo anaingia kucheza dhidi ya wajiri wake wa zamani Michael Aidan Kamba. Nilikwambia huyu ni mzuri wa kupiga mipira hii ya kutenga, na hatimaye amemning'iniza mlinda mlango Idrisu Abdullah. Huu na Ruvu Shooting walifunga mawili dhidi ya KMC, wanafunga moja dhidi ya Azam. Free kick ya maana sana akipiga Michael Aidan, ikienda upande wa kulia wa mlinda mlango. Kona ni kona ya Ruvu Shooting, cheza Michael Aidan, lakini mwamuzi ananyanyua kibendera juu kwa mpira uwekwe pale. Sala William Patrick anachezewa foul, ni free kick. Kadi ya njano inatoka mfukoni mwa mwamuzi Kefa Kayombo. Ngoja tuone Michael nje anawapanga watu wake kabla ya kuwapelekea mpira. Dakika 90 za uwanja wa Jamhuri Morogoro zinamalizika full time katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ruvu Shooting 1, Azam FC 3.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.